Mwaka 14 mwezi wa 10 tunamkumbuka Mwalimu kwa sala, kwa ibada hapa kanisani. Baadaye tunaandamana kaburini na tunamaliza ibada kwa sala pale kwenye kaburi lake. Na wageni wanaokuja, wakati wengine wanakuja wachache, wakati wengine wengi. Nakumbuka wengi walikuwa tulipofika miaka 5 ya kifo cha Mwalimu, baadaye wakati wa uzinduzi wa mchakato wa kumtangaza mwenye heri, na tunategemea kwamba mwaka huu watakuwa pia wengi, lakini hatuna uhakika kwa sababu hatujui ratiba ya sherehe ya kiserikali na ya Mwenge wa Uhuru, maana hatujapata mawasiliano. Tunaogopa kwamba tunaweza kupanga ratiba yetu itakayopindua ratiba yao, maana hatutaki, lakini hatujui ratiba yao, bado hatujapata taarifa ya ratiba kwa siku ile. Bila shaka rais atakuwepo, Mwenge, kwa hiyo viongozi wengi na wageni wengi wa juu kutoka sehemu mbalimbali, lakini sijui wangapi watakuja kushiriki nasi ibada, wangapi watafika pale uwanjani kwa misa.
Na labda
Baada ya misa maandamano na ibada pale kaburini. Basi ni ratiba yetu kama kila mwaka. Labda ili kanisa ionekane yote, tusimame mbele zaidi.
Ambayo ilikuwa inatumika kwa mila na desturi ya Kizanaki ni kwamba wazee walikuwa wakikutana hapa, baadaye wanamwita mwalimu, anakuja, wanakaa, wanaongea, wanajadiliana kuhusu masuala ya kuendesha kijiji au tatizo lolote kama limetokea. Kwa hiyo walikuwa wanaelewana hapa, alafu baadaye wanatawanyika. Kwa hiyo ni sehemu nyeti, kama vile sehemu ya mikutano ambayo ilikuwa inatumika kama baa. Kuna sehemu ya baa, alafu kuna sehemu ya kupata chakula. Kwa miaka ile ya nyuma ilikuwa inatumika kama sehemu ya kupokea wageni waliokuwa wanakuja Butiama. Kwa hiyo walikuwa wanakaa hapa, wanamaliza muda wao, baadaye wanaondoka. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye sasa hivi ndio tuna katika mchakato wa kumwenzi kutimiza miaka 10 tangu kufariki dunia. Mji mpya wa pili ambao mwalimu baada ya kutoka kwenye mji wa zamani ambao tulipokuwa kule ndio akahamia hapa. Alipostaafu akaja kuishi Butiama kama mwanakijiji. Aliamua kulima, kwa hiyo mazao yake alikuwa anayahifadhi kwenye maghala. Na haya maghala, kuna ghala moja lina mahindi, alikuwa anaweka maharage, nani ulezi, na karanga. Alikuwa anacheza soro pamoja na wageni wake. Ameshafanya shughuli zake, amechoka, anapumzika sasa jioni. Pili, baadaye alipotoka hapa akaugua akiwa humu. Aliugua akiwa humu, baadaye hali ikawa mbaya, ndio akasafiri kwenda Dar es Salaam na hatimaye kwenda Uingereza. Sasa alipofika kule, kwanza kabla ya hapo, baada ya kuugua aliingia kwenye nyumba mpya tulimhamisha sisi.
Nitume kwamba bwana, leo nataka nihame humu, nataka nihame kwenye nyumba yangu kwa ajili ya kufuga mifugo yangu, hasa ng'ombe. Kwa nafuga ng'ombe wa maziwa tu, pamoja na misitu hii. Ameamua kupanda kwa ajili ya kutunza unyevunyevu na kuboresha eneo hili kuwa la maana. Alafu sehemu ile ambayo ina kauwazi kidogo ni shamba, alikuwa analima mazao yake mbalimbali kama mahindi, maharage. Mani sana. Kabla mwalimu alipokuwa akiishi kule, kabla hajaja huku, hii nyumba ilikuwa ya nyasi, paa lake ilikuwa la nyasi. Na alipokuja huku, ndio ilizuliwa juu, ikatengenezwa ikawa ya kisasa. Kwa hiyo kwa humu ndani inatumika kama store ambayo alikuwa akitunzia vifaa vya kilimo. Vifaa vya kilimo kama majembe, reki, koleo. Ndilo la dada yake mkubwa na mwalimu ambaye alikuwa anaitwa Adelaida Nyangeta Nyerere, na ndiye tulikuwa tukiishi naye kule, na huyu ndiye mama yetu, Mama Nyangeta, Adelaida Nyangeta Nyerere, na mji wake nimeshawaelekeza kule kwenye mji wa zamani, na ule mji pia ulikuwa chini ya mama huyu, ndiye alikuwa akiuangalia. Na mama huyu kwa kiasi fulani alikuwa ni mlezi pia wa mwalimu, sababu alikuwa akija mambo yote mpaka muone huyu, alikuwa anampokea, baadaye ndio anakuja naye huku. Hili ni kaburi la marehemu mama Nyakigi Nyerere, ambaye ni mdogo wake wa mdogo wa mwalimu, naye ni marehemu. Iliondolewa ikawa ni sehemu ya kisasa, ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo shughuli zote zikabaki kule. Mpya ambayo mwalimu aliingia tu baada ya kutoka kule alipokuwa anaumwa, akaingia humu akiwa mgonjwa, baadaye ndio akasafiri akaenda Dar es Salaam na baadaye kwenda Uingereza kwa ajili ya matibabu. Hakurudi tena na ndio akawa marehemu. Huyu ni Chifu Nyerere Burito. Alizaliwa mwaka 1860 na amefariki tarehe 30 mwezi wa 3 1942. Alitawala 1912 hadi 1942. Kina mwalimu ambaye alikuwa ni mke wa tano tu kuolewa kwa Mzee Nyerere. Mzee Nyerere Burito alikuwa anaitwa Christina Mgaya Nyang'ombe. Alizaliwa mwaka 1992, amefariki tarehe Septemba 1997, na mji wake ndio ule ambao uliotoka kule, na huyu ndio tulikuwa tunaishi naye pale. Na hata wakati mwalimu amefariki aliniacha mule. Kuna ngazi napanda. Kuna sehemu moja ambayo mwenge ulikuwa ukija baada ya kuwa unazunguka Tanzania nzima. Sasa walikuwa wanawasha tena pale, baadaye unakesha. Kwa hiyo ule mwenge ulikuwa na uwezo wa kuondoka unaendelea na safari, alafu pale palikuwa panaendelea kuwaka moto.